Uko unasikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka One TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarehe 27 na mwezi ni wa 7 2026, ni saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasu Rajabu Akili Kabonga. Kipindi ni Baraka 16, na katika hii Baraka 16 kwa siku ya leo, kwa mida hii tutazungumzia mazingira ambayo yako yanaendelea jimboni Kivu ya Kaskazini na jinsi wazalendo wako wanazidi kufanya kazi kubwa maeneo ya Kawele pamoja na Kasake, ambako wazalendo wameweza kuwapiga vibaya mno magaidi wa M23, na pia mapigano ambayo yalifanyika Point Zero pamoja na Kipupu na kuweza kuingia kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, wazalendo maeneo ya Kipupu na hata pia Point Zero. Hii yote ni mipangilio yenye kuwa na uhalisia haswa na mipango yenye jeshi liko linazidi kufanya na dondoo zingine zingine kwa yote yenye yamekuwa yakiendelea Baraka pamoja na Uvira pia na hata maeneo ya plain ya Ruzizi. Kuna ujumbe mmoja muhimu pia ambao nitakuja kukusumulia hapa, nitakusomea, na baadhi ya watu pia wamekuwa wakituma baadhi ya maneno yao kuhusiana na hali yenye kunaendelea kwenye uwanja wa mapigano. Hii vita iko tofauti na jinsi watu wako wanafikiria. Vita yenye tuko tunapigana nayo sasa hivi ni vita moja tofauti sana. Na hata ukiangalia jinsi niko naambia wazalendo, ili wakitaka kuweza kujidependre na wao wenyewe, sawa, wakuwe independent, inabidi wafanye maamuzi magumu, na haya maamuzi magumu yanaweza kukosti maisha ya watu. Kwa hiyo ni kuenda na wakati jinsi huko, kila kitu kiko na wakati wake. So ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kunapata matangazo kila wakati. Matangazo haya pia unayapata kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na pia usikose kufuatilia Mwangaza TV na hata pia kushiriki na sisi kwenye Operation Saidia Mzalendo. Ndugu zangu, kwanza nigusie kwa kusema serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Wizara ya Mambo ya Nje wameweza kutoa taarifa kwa ajili ya pasiporo ya Kongo. Ngoja nikutafutie hii nikusomee uone jinsi pasiporo ya Kongo inaanza kutumika. Ni hizi passport mpya hizi electronic passport, sababu watu walikuwa wanaanza kulalama sana na hili swala la passport. Tumepata hii taarifa communication, ngoja nisome kwanza hii afu nije niingie kwenye masuala ya vita, au sio bwana? Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Ministeri ya Affaires Etrangères, Cooperation Internationale, Francophonie pamoja na Diaspora Congolaise inawakumbusha kwamba kwa sasa imeweza kufanya marekebisho yafuatayo kwa kuweza kupata pasipoti mpya ambazo ni za kielektroniki kutoka katika wizara hiyo. Pasipoti mpya ya kidijitali ya kusafiria imewekwa kisasa zaidi na bei yake ni dola 75 kutoka dola 99. Passeport congolais iko mu $75. Hiyo ndo bei ya passeport congolais. Sasa kama wewe uko unalipa desa sa 50 sa combien, huo ni ujinga wako, lakini ukifuata voie yenye normal, passeport congolais ni $75. Pia wanasema passeport hii unaipata dans 15 jours. Mu 15 jours unapata passeport, mais avant ukuwe kwanza ushapata numero ya identification kutoka NIF, numero d'identification fiscale NIF kutoka ku DGI. Na hii passport unaipata kwa kuweza kujisajili online. Unaingia katika Wizara ya Mambo ya Nje, kuna link, unafuata ile link, unajaza processes za NIF, kisha unaipata passport yako. Ukishamalizana na NIF, unapata numero ya NIF ya DGI. Kisha sasa una apply passport yako, dans 15 jours passeport yako inakuwa iko disponible. Hii iliweza kuwa lancé mu le 5 juin 2025, ndo walilansaka kwa mara ya kwanza, na mpaka sasa hivi wameproduire 111,905 pasiporo mpya za wale wote ambao waliweza kuhitaji pasiporo kwa kipindi chote hicho. 111,905, 111,905,000 pasiporo ndo tayari zishakuwa disponible. Kwa maana hiyo sasa wanasema kwamba ukishapata nimero yako ya NIF ndani ya siku 15 unapata pasipoti yako. Kwa hiyo pasipoti hii iko ya kipekee na ina marekebisho makubwa. Wale wenye kuhitaji pasiporo, haya washughulikie pasiporo za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuingie zetu sasa kwenye uwanja wa mapigano jimboni Kivu ya Kaskazini. Tokea siku ya tano, siku ya posho, siku ya Mungu dimanche jana na mpaka leo hii lendi, hali inaelekea kuwa shwari kabisa kwenye uwanja wa vita. Wazalendo wameweza kufanya kazi kubwa, wamewakunguta M23. Baada ya hasira za M23 wamekwenda kukusanya kina mama na watoto na kuweza kuwachoma ndani ya nyumba. Unaona madhara ya M23, na ndio maana pia kuna ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema kwamba M23 ni kundi mbaya la mauaji kuwahi kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mantiki hiyo inashutumiwa kwa kuwa kundi la mauaji ambayo ni hatari kubwa kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ambacho kimefanyika ni kwa wazalendo waliweza kuungana kwa pamoja, na hili nilikuwa niko nilisema jana. Unaona kisi walifanya Nord Kivu ili kuweza kuwa na kukunguta M23 ni ile kuwa na ushirika. Kwa mfano nizungumzie kwa wale wenye wako Uvira, sawa? Kama vile jiji la Uvira, James Fekadui iko Katobo, Kamama iko Sange, Makanaki iko hapa Munanira.
Unaona bwana.
So wakati unajikuta kwamba huyu iko hapa, huyu iko hapa na huyu iko hapa, kisha watu wanakuja kuvamiwa na adui, inakuwa ni rahisi kumpiga kwa sababu watu watashirikiana, watamfanyia selection, na ndio yenye iko nafanyika huko Kivu ya Kaskazini. Nilizungumzia jana kujaribu kuwaonesha ndugu zetu wazalendo kile ambacho wanatakiwa kukifanya ili kuwa na solidarity ya pamoja kwa lengo la kumpiga adui. Sisi wote tuko na lengo moja. Lengo ni kwamba tuondokane na hii vita yenye Rwanda ilikuja kutuimpose. To make sure kwamba tupambane, tupigane ili Kongo iweze kuregain tena nafasi yake ya kuwa ikitovu cha amani na ustawi mu Afrique Centrale. Tofauti na hapo tutajikuta kwamba tuko tunafanya kitu lakini hatuna malengo sahihi ya kitu ambacho tuko tunakifanya, na ndio hiyo lenye nilikuwa nataka tu niweze kuwakumbushia hapo. Mapigano haya ambayo yalifanyika mtarafa ya Masisi, kitongoji cha Katoi, Nyamaboko ya kwanza pamoja na Nyamaboko ya pili, vijiji kama Kawele pamoja na kijiji cha Kasake vilishuhudia kweli kweli mirindimo ya risasi, silaha nzito nzito pamoja na nyepesi, huku wazalendo na FARDC, wazalendo ambao walisindikizwa kidogo na FARDC wakifanya kazi kubwa. Mouvement ya GAV ambayo iko na kamanda Marocain, mouvement ya CRD ambayo inaongozwa naye Obedi Ngabo, president mouvement ya FDDH ya Delta inaongozwa naye Bwana Mika, mouvement ya APCLS ambayo inaongozwa naye Janvier Karairi, Kamanda Boika ambaye ni mfanyakazi mkubwa, amekuwa akifanya kazi kubwa chini ya Janvier Karairi, waliweza kuchangia kwenda kukutanana na Stanislas Mutayomba pamoja na Kigingi Kotala Dedie kwa mouvement ya mouvement yetu ya Pareco na Pareco Tuku waliweza kufanya kitu kikubwa na kuweza kuwadhibiti vizuri magaidi wa M23. Kitendo cha kwenda baada ya kipigo kisha kwenda kumalizia hasira zao kwa wananchi ni kawaida sana kwa M23. Nini kilitokea? Kilichotokea ni kwamba baada ya kipigo alichokipata M23 ikabidi sasa kuanza kukimbia kimbia, ndo kwenda na kamata raia wasiokuwa na hatia na kuwatia ndani ya manyumba, wakafanya vile ambavyo walifanyaga Makobola Bangwe, kuwachomea watu ndani ya nyumba zao. So zile ni moja kati ya vitu ambavyo Umoja wa Mataifa unakataa, unapinga, na ni crime contre l'humanité, ni crime de guerre. So huwezi kufanya vitendo kama hivi, na ndio maana unakuta ripoti za Umoja wa Mataifa zimeiklase M23 kuwa kama grupe ya hatari sana yenye kufanya mauaji mengi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza fikiria tu kwa kuingia mwao jiji la Goma ndani ya wiki moja zaidi ya watu 10,000 waliripotiwa kuwa wamepoteza maisha. Unaelewa hilo? Ndani ya wiki moja na siku kadhaa watu zaidi ya 10,000 wamepoteza maisha. Walivyoingia Bukavu the same thing. Walivyoingia Uvira ndani ya siku moja watu zaidi ya 20 walipoteza maisha. Mpaka kutoka Uvira ndani ya mwezi mmoja tunahesabia watu 2500 ndio walisadikia kwamba walipoteza maisha. Kwa hiyo ukute kwamba ni watu wenye walikuwa wako na ni watu wenye wako na ile tabia ya mauaji ndani yao. Sasa ile haitakiwi na haikubaliki kabisa na Umoja wa Mataifa, na hata vile vile pia tuna kila sababu ya kupinga mauaji yenye yako yanafanyika na magaidi wa M23, kwa sababu hili ni kitendo kihovu na ni kitendo ambacho kinaendelea kuyumbisha usalama na pia kuweza kuwarudisha watu nyuma. Kwa hiyo ushindi ambao umepatikana ni ushindi mkubwa. Maeneo ya Kawele M23 wamekula kichapo, wazalendo wameingia maeneo ya Kasake, wazalendo wameingia baada ya kuwachapa magaidi wa M23. Hilo ni kutoka jimboni Kivu ya Kaskazini. Kwa upande wa Kivu ya Kusini, Kivu ya Kusini bwana Kipupu, kumekuwa kuna changamoto kubwa. Changamoto kubwa ya Kipupu ni kwamba Kipupu kumefanyika vitu ambavyo ndugu yangu huwezi kuimagine. Kipupu M23 isha tante pale mara kwa mara na walifanikiwa kuingia Kipupu, walidhibiti Kipupu. Jeshi letu la taifa lilifanya repli strategique Kipupu, lakini wazalendo walitoka kidogo Kipupu kukusanya nguvu na baadaye kurejea upya Kipupu. Kilichofanyika ni wao kuweza kula chuma, kula chuma na mpaka kukimbia yale maeneo. Nikikurudisha nyuma kidogo, hapa Resama huko nasikia watu wanakuambia Angole Kanguli, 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 Kanguli. Ndugu zangu wasiwadanganye, kuko njia mbili za kuingia Kanguli kutoka musekteri ya Tanganyika. Njia ya Kanguli, njia moja iko Lusenda na njia nyingine iko pale Kubashimuma pale kwetu. Kwa hiyo sasa ni hivi, Sanza pale na maisha Sangia. Ingelikuwa kwamba Kanguli Angole iko deja mu mikono ya M23, kama tuko tunaona population ikikimbia kutoka Angole kushuka Abanda, yani kushuka huku chini Kutanganyika. Lakini mpaka leo hii yenye niko naongea na wewe hapa ni kwamba watu wako wanatoka kule Kanguli kuja kumasoko. Jeudi inakuwa ni soko ya Serebango ya Sanza, Mercredi inakuwa ni soko ya Lusenda. Watu wako wanatoka kule wanakuja wanarangua vyakula, wananunua vyakula, wanarangua vya kurangua, wanapandisha kule. Ukimuuliza bwana, tunasikia kule kwa vita mambo kule, anakuambia no, Angole tuko sawa, Angole tuko sawa, hakuna tatizo. Na sie hivi vya kusema kwamba Angole tombe sijui point zero wapi tunavisikilia huku kwenu.
Messi kule kwetu tuko na hakuna adui, huko nasikia manevre za adui, na ndio maana wanakuambia kwamba kuendelea kumsikiliza M23 ni kujiletea danger kubwa, kwa sababu ni watu ni wa specialiste kwa kudanganya. Kuma desinformation hivi ni watu hodari mno. Lengo lao ni kupoteza opinion, lengo lao ni kudirect opinion vibaya, kwa sababu ndiyo siri pekee ya wao kuweza kujipatia ujiko. Vigilance ni jambo la muhimu sana. Vigilance inahitajika kwa Wakongole, vigilance inahitajika kwa kila mtu. Yote ni kwa sababu ya kuweza kujitengenezea mazingira ya kusema unaposikia taarifa kutoka kwa adui unaichunguza mara mbili mbili. The more jinsi uko unaichunguza ndio jinsi iko nakupatia kuweza kuelewa kwamba hawa watu wanazoea kudanganya hivi. Lakini sisi tunajikutaka kwamba tunaambiwa taarifa tayari tunaanza kuisambaza, unaanza kusambaza tombe tombe, eske uliona, ulikuwepo, umeambiwa na nani? Inakuwa ni hali ya kucreate panic mu watu, na mwisho siku wenye wako wanapoteza hivyo ni wanani? Ni sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tuwe makini sana na hizi taarifa za kusambaza sambaza. Kwa mantiki hiyo, haya maeneo yote ambayo nimeyataja hapa yako chini ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na FARDC. Baada ya mapigano ambayo yalifanyika Kipupu, wazalendo waliweza kurudi kwa kasi kubwa na kuwakunguta M23 Kipupu, na mpaka leo niko naongea na wewe hapa, Kipupu iko mikono ya wazalendo. Point Zero vile vile wamekungutwa kipigo vibaya mno, wazalendo wako Point Zero sasa hivi. Direction iko inaenda Mikenge, direction Mikenge, Mikenge kuweza kusonga mbele. Sasa hivi oda ambazo zimetoka ni oda tofauti kabisa na zile ambazo zilikuwa ziko zinafanyika. Unajua, katika masuala ya operesheni kuna vitu viko vinaenda kinyume na operesheni jinsi watu walikuwa wako wanategemea, na sasa hivi kunafanyika marekebisho, na haya marekebisho yako yanaleta sura mpya, na hii sura mpya ndio itatufanya sisi tuweze kujisantiri kwamba tuko watu wapya, na processes ambazo ziko zinafuata zinakuwa ziko ni process zingine mpya. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna haja ya kupanike. Sasa hivi ni kutengeneza tu mazingira yetu yaweze kuwa vyema na kuweza kuendeleza harakati za kumkunguta adui. Sasa nigusie hili, niseme hili swala. Wakongomani tunaweza tukalaumiana sisi kwa sisi, tunaweza tukamlaumu pia rais na tukaongea mambo mengi tu, lakini uhalisia wa vita hii, kama huko vrai patriote kabisa, hauwezi shinda huko unalaumu mtu. Ndiyo, usaliti upo, wasaliti wapo, wala rushwa wapo, lakini angalau kwa sasa hivi mwelekeo wa nchi uko unaenda unajitengeneza wenyewe, mazingira yako yanaenda yanajipa, dalili za ushindi ziko zinaonekana. Wewe unaweza kutaka kitu kwa santima kifanyike moja mara kwa moja, sawa, inawezekana, lakini hakuna kinachoizuia serikali kuchukua maamuzi sahihi, na hakuna kitu kigumu kama mipangilio ya kiserikali. Sasa sisi cha kufanya ni tuiunge serikali yetu mkono. Unajua, kama unaamini jambo, hata lile jambo likikosea, sawa, likienda mrama ama likichelewa, unakaa unaamini kwamba niko wa huku, kwa sababu hauwezi kuwa huku ngambo mbili. Wewe kama uko ngambo ya serikali, serikali ikikosea, serikali ikichapwa, ikipoteza, utabakia tu kuwa mtu wa serikali. Sasa kama uko mtu wa M23 ndivyo hivyo, ikichapwa nini, utabakia kuwa mtu wa M23. Ona leo Corneille Nangaa, licha ya yote yenye iko inatokea, mejuni kitu kenye ashavala, ashakula kiapo, hawezi kukiavoid, anaendelea kukitetea. Lakini kirealite kabisa M23 ishapungukiwa force, inaishiwa nguvu, haiko tena M23. Ona arme yetu yenye balifunza, Arme yenye inamaliza mafunzo. Ona jeshi letu, kisha utalinganisha hii jeshi hii FARDC na Bakahoko. Ona Bakahoko gisi biko, kisha angalia arme yetu yenye inamaliza mafunzo hapo, na unaambiwa kwamba wamemaliza mafunzo ya kimkakati. Arme iko bien structurée. Soda anamaliza mafunzo anapewa brevet. Aya, tuambie Bakahoko wangapi walipata ma brevet hapo kwamba bamaliza formation? Hakuna formation ya 2 jours, ya une semaine. Hawa wamepiga formation 6 mois. Kwa maana hiyo tuseme leo tuko mwezi wa 7, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka gisi walikuja kumaliza mafunzo yao hivi, wanajeshi wako imara, na hiki kikosi kiko kinakuja kuseconder wenzao kwenye uwanja wa vita. Unaona, hao ndio ba vrai commando. Sasa unataka nini kingine ndugu yangu? Na siku zote kwenye kuwa wasaliti wanakuwaga wapo, na pia serikali iko naenda inachukua mikakati mingine mipya. Usiwazie kwamba serikali yetu italala. Watu wakifanya usaliti, serikali inaimarisha mipango. Watu wanadeborde, serikali inaimarisha mipango. Papa, serikali ni serikali, na M23 iko reconnaissant kwamba serikali iko na force kuwashinda. Sasa kenye wako wanataka kupigania, kenye wanataka kulalia ni ile kujipendekeza wakuwe amnesty ile. Sasa kuisema iko na kuwa ngumu public, lakini kiukweli ni kwamba M23 nayo pia inatamani sana iweze kuingia mdialogue, lakini ni serikali ndio iko na ikase kuingia mdialogue. Hii swala la dialogue tutaliongelea majira ya saa 9, lakini kikubwa ni kwamba FARDC wamemaliza mafunzo wapya na wako tayari kuwa deployer ku champ de bataille. Watakuja kuongeza nguvu ili tuendelee kumpunguta adui ambaye ni M23. So nafikiri kwa hayo kuna ujumbe hapa tunatakiwa pia kuweza kusikiliza kutoka pande ambazo hali iko inaendelea, kwa sababu unajua kitu kama hiki kitaweza kukujenga pia kwa njia moja ama nyingine. So tusikilize huu ujumbe na ndio tutakuwa tunamaliza matangazo yetu kwa mchana huu, na mengine pia tutakutana majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 kupitia Baraka 1 TV. Bye bye.
Nalobi mbote mpona bato nyonso, bakongole nyonso, bapatriote oyo bazolanda ngai, bayoka audio oyo nazoloba awa. Eza ngai Général Musamba Mutamilwa Joseph, général major FDLC Kifuafua, axe Baliga, groupement de Shabunda. Eza boye mpona bitumba oyo ezoleka kuna na Shabunda centre kuna. Batata wana banda kala toyebaki kaka ke batata wana bakozalaka bato mabe. Oyo Kabala wana na Bili, toyebaki kaka ya liboso, na liboso toyebaki kaka ke bakozala ba M23. Mpo na nini? Tozalaki na Kirungutwe na 2000, na 2025 na babitumba oyo kaka tobandaki kokamwa na bacorbeau. Okokuta par mois baye na rapport ya 200, ya 25 000 $ ebimi na Karembo na compte M23. Baye kopesa yango bacorbeau, bato ya Foka Mike bakaboli yango na batata wana, bashe wana Kabala oyo, général ya nani ya bamalaika, bakaboli yango na bapapa Bili na banani wana, banani bavandame. Nde ezalaki ekiri na bango. Tobandaki okamwa komituna sikoyo mbongo oyo bato na bandeko na biso bazozo bakomi ozwa yango mpo na nini? M23 azobimisa mpenza compte ya boye apesa bango, eza mpo na nini? Mituna wana tobandaki komituna, mais réponse ezalaki obima te. Na nsima nde toyei kocomprendre ke batata wana basalelaka M23. Ntango babandi kolanda, basali base renforcer bango moko, babandi kolanda Papco, bato ya Foka, bato ya nani ya Nyakiriba. Babeti Nyakiriba, bazikisi baposte na ye de contrôle, babeti beti ye bato ya kopanza sango bazalaki te.
Bongo po.
Yango totieki, tolekisi yango na kimia. Elekaki mikolo moko boye ti tomona babengi bango na niveau ya Kinshasa, babengi Foka Mike na Kabala wana. Tolobi oui, gouvernement ezoveiller, ezotala mpenza, bakangi batata wana bazosala, bazocoopérer na banguna. Na nsima lisusu après 2 mois toyoka o Kabala kiti Moninga na ye mpe Foka Mike akiti. Bo toye komituna sikoyo, bato oyo bakiti lisusu ndenge nini? Bato bazosala collaboration na M23 mpo babundisa nani? Nyakiriba, moto akangi nzela. Eleki kaka bongo, tovandi na biso mpo toyebi gouvernement nde ezopanga, toyebi te. Biso toza na biso koto tozobundisa monguna, me toyebi eloko te. Gouvernement tozotalela yango. Yoka sikoyo lelo oyo tokamwi lisusu batata wana lisusu, Kabala wana abimeli, abimi epai na ye kuna, bango na Bili basangani na Vandame oyo auti kobima na prison, bakangaki ye na dossier ya moyibi, me balongoli ye kobima na ye na prison, akiti lisusu na Kindu, basangani na bamiyibi baninga na ye, ba complice ya ba M23, basangani mpo babeta biso bazalendo, babeta mpe FARDC, mapinga ya Congo. Nde yango wana bato oyo baza na niveau ya likolo kuna, botalela biso bitumba oyo ebandi kotona Shabunda. Ezosala mpasi mpenza na motema koyoka baninga na biso bazalendo bakomi complice na monguna. Kabala moto apesaki ye manduki eza Foka Mike, aza na minduki ebele, gouvernement ezokabela bango minduki, bango bakaboli yango kaka mpona bango moko. Suka na suka toye koregretter, babandi kobundisa biso bazalendo. Awa mpenza toza mal à l'aise na Shabunda, bitumba ezali, bazalendo misusu bakomi okima. Elakisi ke biso totika bitumba ya likolo oyo tozobeta na monguna, tokende kolanda baninga na biso oyo basi babaluki banguna misusu. Awa Kabala asi akomi monguna, Foka Mike bazokopere na ye, nani Bili wana bozoyoka na nani general Van Damme, nde basi basangani mpona kobeta bazalendo. Sango wana tolingi ekomela bakonzi na biso na niveau ya Kinshasa, na gouvernement central kuna, botalela biso mpenza koto oyo mobulu, koto oyo mobulu, makambo ebebi. Kabala atondi minduki, minduki ebele oyo Foka Mike apesaka ye. Babandaki olea mbongo ya M23 banda kala na Kirungutu, tobandaki otalela bango na 2025.